Imewazuia wasione kinachokuja mbele yao. Bwana akasema, nimekufunulia haya ili uyaone, uwatoe kwenye maangamizo. Nikaona kuna watu ninawasaidia wanaondoka ili wasife. Alafu kuna watu wengine Mungu akawa anawasaidia ili wasiangamie. Nikaona wengine miguu yao inavunjwa, lakini Mungu akasimama kwa ajili ya kuwasaidia. Mungu akanipa neema, akaniambia kwa mikono hii utawatoa kwenye maangamizo. Kwa mikono hii utawatoa kwenye mateso. Kwa mikono hii watafunguliwa tena. Amen. Haleluya. Nikamwambia Mungu nitasema nini? Akaniambia nenda kwenye kitabu cha Luka 18:18. Luka 18:18, alafu utasikia taarifa ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yako. Leo ndio siku ya kuvuka kwako. Leo ndio siku ya kuona utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Leo ndio siku ya kumwona Mungu tena. Bwana atakuvusha kwa viwango vya kutisha. Bwana atakufungua mahali ulikofungwa. Anasema haliko jambo gumu lisilowezekana kwa Yesu Kristo Bwana. Nini basi tufanye? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaposikia taarifa mbaya, toa sadaka, maanake taarifa nzuri inakuja kwako. Unaposikia taarifa ya kukuvunja moyo, toa sadaka, maana iko taarifa njema ya kukutia moyo. Bwana anakuja kwako kwa shangwe na vigelegele. Atakuinua tena, atakuinua tena. Walioshangilia teso lako watakuja kuomboleza kwa ajili ya wema wa Mungu maishani mwako. Yuko Mungu anayetenda maajabu na ishara katikati ya maisha ya watu. Amen. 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 Haleluya. Amina. Luka 18:18 inasema hivi. Tena mtu mkubwa mmoja aliyemuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema, aliye mwema mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia haya alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliyekuwa anataka kumfuata Yesu. Nisikilize nikwambie kitu. Inawezekana kuna vitu unasema kwamba nimeviacha, lakini huenda ikawa umepungukiwa na kitu kimoja tu. Leo nenda kaviuze vyote ulivyo navyo, alafu umfuate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umepungukiwa na kitu kimoja tu. Leo nenda ukakiache, alafu ndipo umfuate Kristo. Inawezekana kuna kitu kimoja tu kimepungua kwenye maisha yako. Hivi vyote umeweza kuvishinda. Hivi vyote umeweza kusimama navyo. Huenda ikawa umeweza kusimama na Kristo Yesu. Nisikilize nikwambie kitu. Nikapata taarifa moja ambayo mbaya ikaniumiza moyo wangu. Alafu taarifa hiyo ilikuwa ni ya kutumia pesa. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikilize. Hakuna nguvu duniani inayoweza kushinda nguvu ya Yesu Kristo. Umenielewa kitu ninachosema? Baada ya kusikia taarifa ile ya kwamba kitu fulani kimepata shida. Baada ya kusikia taarifa zile, nisikilize nikwambie kitu. Nikamwambia shetani, hunijui. Nikamwambia mtoto njoo. Akaja mbele yangu. Nikamwambia hesabu hii hela hapa. Akamaliza. Nikamwambia nenda kaitume sadaka. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Inawezekana umepungukiwa na kitu kimoja tu. Wakati unapopata taarifa mbaya, wakati unapopita mahali fulani, hupati muda wa kumshukuru Mungu, unapata muda wa kulalamika. Naomba ubadilike. Umepungukiwa na kitu kimoja tu. Wakati wa mapato yako ndio wakati wa kumshukuru Mungu. Wakati wa taabu yako jua ni wakati wa kumshukuru Mungu. Wakati adui anapotaka kupambana na wewe ni wakati wa kumuita Mungu kuliko siku zote. Akipiga kwenye uchumi, kuwa mtoaji sana. Akipiga kwenye ndoa, ongeza upendo kwa mume wako au mke wako. Nisikilize kitu nasema. Inawezekana unielewe kitu ninachosema na wewe. Inawezekana umepungukiwa na kitu kimoja tu. Akipiga kwa watoto, ongeza bidii ya kuwasaidia watoto wengine. Inawezekana uelewe kitu ninachokisema. Inawezekana unasema hichi kitu mbona kinaenda kushoto kulia? Sio kushoto kulia. Tutamshindaje shetani? Anasema tutashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wake. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kinaweza kukueleza mambo hayo. Nisikilize kitu ninachokisema. Inawezekana uelewe kitu ninachokuambia.
Tuna nguvu za kushinda. Nasema hawatashinda, bali kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno moja tu ambalo ni la ushuhuda. Maana yake ni kusimama na damu ya Yesu ambayo inatutetea kila siku hatia zetu. Chochote kinachopita kwenye maisha yako, simama na damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ndio utetezi wetu. Unanielewa kitu ninachosema? Neno la Mungu halitapita, bali mambo yote yatapita. Simama na neno la Mungu, maana yake huo ndio ushuhuda ambao Mungu aliachilia. Maana yake ni alama. Maana yake hichi kitu hakitapita kamwe. Maana yake hili neno ndilo uthibitisho ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Inawezekana hunielewi, naomba unielewe sasa. Pale unapoona changamoto, amua kumtumikia Mungu sana. Pale unapoona giza limetokea, juu ya kwamba kumefika wakati pa kupambazuka kwangu. Pale unapoona jaribu limezidi, juu ya kwamba limefika mwisho wake. Kinachokutesa ni nini? Kuweni mashujaa wa imani. Nisikilize. Paulo alipopiga vita sana, ndipo alipokazana kuhubiri injili mno. Hivi si mnajua? Mtu mmoja akaniambia, unakumbuka habari za Paulo siku ile wakati walipopigwa? Mahali pale pale walipokamatiwa wakawekwa magereza, walipotoka wakakimbilia pale pale. Walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, walitoka wakaenda kwenye ule mlango ambao ni lile lango la hekalu la wale watu ambao kila siku wa Mafarisayo waliokuwa wanawakamata na kuwapeleka gerezani. Wakapita pale kwenye ule mlango unaoitwa mzuri. Wakasimama pale mahali kulikuwa na watu wamejaa. Walipata ujasiri wa kuhubiri injili, hawakujali kuwekwa magerezani. Nisikilize kitu ninachosema. Nguvu ya Mungu ikipita ndani ya maisha yako, hivi vyote vya duniani wala huviogopi, bali unaona nguvu ya Mungu maishani mwako. Changamoto zilizoko duniani, nisikilize. Ndio maana Yoshua akatazama, akaambiwa majitu hayo ni makubwa. Wale watu wakajitazama, wakasema tumejiona kama mapanzi, maana haya mambo ni makubwa sana. Kuna mahali unapitia unaona kwamba hivi vita ni vikubwa sana. Unajiona kama umechoka, unajiona kama umeshindwa, unajiona kama umerudi nyuma, unajiona kwamba huinuki tena. Leo unainuka tena. Bwana anakuinua tena. Bwana anatenda tena. Bwana anakulisha tena. Mungu anakuja kwako. Simama kwa miguu yako kaone utukufu wa Bwana. Musa akachoka, akatazama. Wakati ameenda mlimani kushuka, wana wa Israeli wametengeneza ndama, wanaabudu tena. Kila akienda wana wa Israeli wamebadilika. Lakini ikaja sauti, Mungu akamwambia, nenda kawaambie wana wa Israeli, hawa wa Misri wanaona leo hawatawaona tena. Oh, hiyo taabu unayoiona leo hautaiona tena. Hiyo dhiki unayoiona leo hautaiona tena. Haijalishi moyo wako umezimia kiasi gani, Mungu amekuja kukuinua tena. Bwana amekuja kukushika mkono tena. Mungu amekuja kukutetea tena. Mungu amekuja kukuvusha tena. Kama walivuka kwenye ile bahari, hata wewe Bwana atakukuvusha kwenye hiyo bahari. Bwana atakuvusha kwenye hiyo bahari. Haijalishi watu wanaonekana wanateketea kwenye hiyo bahari kiasi gani, waambie mimi peke yangu tu nitapona. Mimi peke yangu tu nitavuka. Huenda wameangamia wengi, lakini mimi sitaangamia.
Amina.
Huenda wamefeli wengi, lakini mimi sitafeli. Huenda wameshindwa wengi, lakini mimi sitashindwa. Maana Yesu amesema, mimi nimeshinda ulimwengu, hata na ninyi mtashinda tena. Kwa damu yake tutashinda tena. Kitu gani kinakuchosha? Ni kitu gani kinakuumiza? Ni kitu gani kinakuumiza maishani mwako? Kuna mahali fulani unaweza ukapita ukaona kwamba imeisha. Haijaisha mpendwa. Jua kwamba unaimarishiwa imani zako. Ukinyanyuka kwa mara nyingine watakuona ukipepea namna hii. Ukinyanyuka kwa mara nyingine watakuona wewe sio mwenzao tena, hawatakukamata tena. Anasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Maana yake utaongezewa nguvu zaidi. Amen. Unakopita ni kuimarishwa. Saa imefika ya kuvuka. Unakopita ni kuimarishwa tu na Bwana. Ndio maana Mungu akapita kwa Ayubu. Nani mcha Mungu hapa? Akatazama kote akaona hakuna mcha Mungu. Alipoangalia akasema, mbona nimeona mtu mmoja ambaye ni mnyenyekevu, ni mnyenyekevu na mwenye kumcha Bwana. Ni nani? Ni Ayubu. Alafu akapita sehemu fulani, kila mmoja akasema, Ayubu umefeli. Ni wapi umetenda dhambi ukatubie? Kila akijaribu kutafakari dhambi yake haioni. Bwana akasema, nilikuwa najitolea utukufu kwa ajili ya Ayubu. Bwana alikuwa anajitolea utukufu kwa ajili ya maisha yako. Atakuinua kwa mara nyingine tena, atakutendea kwa mara nyingine tena, utaona utukufu kwa mara nyingine tena. Pokea, maana Bwana ametenda kwako. Yuko Mungu afanyaye maajabu. Mistari ya chini inatueleza mambo ya ajabu. Anasema kwa kweli haitawezekana. Anasema kauze vyote ukafanyaje? Ukawape maskini. Akasema hapana. Yule mtu ndani ya moyo wake akasikia kuumia. Ndani ya moyo wake akasikia kuumia.
Mstari wa 24 anasema, Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watakaoingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni nyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliposikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Petro akasema, tazama sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Akamwambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au mwazazi au wana kwa ajili ya ufalme wangu asipokee zaidi mara nyingi katika zamani hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana uelewi kitu tunachokisema. Inawezekana watu wameokoka lakini hawajui kuokoka ni kitu gani. Huyu mama amekuja hapa akashuhudia hapa mbele ya kwamba mimi nikaokoka. Alafu akaja kanisani. Akaleta picha yake akasema nataka na mume wangu aokoke. Alafu yule mama akasema alikuwa nishindikana. Akashindikana huyo, hata kuja kanisani kabisa. Kuna watu ni mashindikana, lakini leo wataokoka. Leo watamuona Mungu.
Amina.
Leo wataona uso wa Mungu.
Amen.
Hakunaga shindikana kwa Yesu Kristo. Kuna mtu aliwahi kujiumba? Kuna mtu aliwahi kujiumba? Biblia inasema lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu linawezekana. Maana yake hivi vitu ambavyo, angalia tatizo lako, nikasema tatizo lako liloshindikana kwa wanadamu lilete kwa Yesu Kristo, litawezekana. Hilo nalo liona kwa mwanadamu haliwezekani, kwa Yesu Kristo linawezekana.
Amina.
Anasema ni rahisi sana ngamia kupenya kwenye tundu dogo la sindano kuliko tajiri kurithi uzima wa milele. Umeshawahi kuona ngamia akipenya kwenye tundu la sindano? Mungu aliachilia mfano huu ili mjue kwamba kuna vitu ambavyo kibinadamu havitawezekana kabisa. Kuna watu wamepelekwa mochwari alafu unasema kwamba huyu mtu anaweza kufufukia mochwari. Si vitu vigumu haviwezekani. Lakini Yesu anasema vitakavyoshindikana kwa wanadamu kwangu itawezekana. Lakini ukiona bado jaribu lako linawezekana kwa wanadamu, endelea kujaribu jaribu. Ukishindwa kibinadamu, lisogeze kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana bado ile jambo hujalishindwa, bado unasema naweza Mungu. Na Biblia inasema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Inawezekana unaweza. Lakini ukifika mahali ukisema siwezi, Yesu Kristo fuweza, Yesu atafanya mwenyewe, maana yake yeye ni yote katika vyote.
Amina.
Yesu ni yote katika vyote, na anaweza kufanya vyote.
Yote.
Na ndio maana akafanya vitu vya ajabu. Lazaro alipokufa hakushindwa kumfufua kabla hajafa. Si angesema jamani, Yesu ndugu yangu anaumwa, kwani hujaja kuombea? Sasa si watu wa leo wanachoka mapema, wanakata tamaa mapema. Akiona mtu anaumwa anasema kwa nini hukuja kumuombea wakati anaumwa, unakuja kusema kwamba unaweza kumfufua? Imani zao zimekufa. Leo waliokufa Bwana akawafufue tena.
Amen.
Yesu waliokata tamaa Bwana akainua imani zao.
Amen.
Waliokufa na imani zao zikafufuliwe tena. Bwana anaweza kuwafufua tena. Bwana anaweza kuwatoa mautini tena. Bwana anaweza kutenda tena kilichokatiwa tamaa na wanadamu. Yesu Kristo anaweza kutenda. Anasema mwisho wa maarifa ya mwanadamu ni mwanzo wa kazi ya Mungu. Inawezekana kimaarifa ya mwanadamu kila mahali mmeenda hamjapata suluhisho. Peleke huyo mtu kwa Yesu, kwa sababu ni mali yake, anaweza kufanya vile apendavyo yeye. Ni mali ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana hilo tatizo lako limefika mwisho. Inawezekana unakopitia kumefika mwisho. Inawezekana kibinadamu umefikiri umeshindwa. Ndivyo ilivyo mwanadamu, hakuna anachokiweza. Lakini Yesu Kristo anasema hakuna jambo gumu lisilowezekana kwake. Kwa hiyo hilo jambo hilo nalo lisogeze kwa Yesu leo linawezekana. Bwana leo atakuvusha. Haijalishi umeshatiwa moyo mara ngapi. Hata ukiambiwa habari hizi hutaki kusikia. Yuko mwanamke yule alikuwa anapiga kelele, akapiga kelele yule mwanamke akasema nimefiwa na watoto wangu. Bado anakuja akasema, akakataa kufarijiwa. Umenielewa? Inawezekana moyo wako hautaki kufarijiwa. Hata tukihubiri injili unaona tu kwamba ni maneno tu ya faraja. Umekataa kufarijiwa. Moyo wako unapiga kelele. Unasema kwamba ni yale yale faraja, mbona hakuna matokeo? Yesu leo analeta matokeo. Yesu leo anakuvusha yako matokeo tena. Hana alipomaliza alimpata Samueli. Pokea Samueli wako, Bwana akakutendee. Haijalishi umeumizwa kiasi gani, haijalishi moyo wako umeumia kiasi gani, Mwanamke Hana aliumizwa na Penina mno, akapiga kelele. Eli akamwambia, mwanamke, utakuwa mlevi mpaka lini? Akasema, mimi si mwanamke mlevi, bali ni mwanamke niliyejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Akapiga kelele mbele za Bwana. Mungu akashuka kwa Hana akampa mtoto. Bwana akashuke kwako leo akutendee. Bwana akashuke kwako leo akutendee. Kama alitenda kwa Hana akatende na kwako tena. Kama alitenda kwa wengine akatende na kwako tena leo. Bwana akafungue njia iliyofungwa. Yesu akakurejeshe vya kwako vyote vilivyochukuliwa. Saa imefika. Watu wasipoteze imani. Usiipoteze imani yako. Upo kwa kusudi. Kama si kusudi la Mungu ungekuta umekufa. Mbona wewe upo? Ni wangapi wamekufa? Waliougua kama wewe wengi wamekufa na tumeshawasahau. Waliopita mapito uliopita wewe wengi wamekufa. Leo mbona wewe uko leo? Upo kwa sababu kusudi la Mungu liko ndani yako. Bwana anasema mbeba maono hafi mpaka kusudi la Mungu lifike. Bado liko kusudi la Mungu ndani yako. Mbona wengi tumewapoteza? Leo kwa nini wewe upo? Unafikiri labda mzuri sana au umetenda mema sana? Ni kusudi la Mungu uishi. Katikati ya kuishi umtumikie Mungu. Katikati ya kuishi umuone Mungu. Bwana ana haja na maisha yako. Akasema kwamba mkifika kwa yule mwanapunda mfungueni. Mtu yoyote atakayewauliza mwambie kwamba Bwana ana haja naye. Hata leo Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na maisha yako. Bwana ana haja na watoto wako. Bwana ana haja na ndoa yako. Bwana ana haja na huduma yako. Bwana ana haja na vitu ulivyo navyo. Leo amekuja kukutoa huko. Amekuja kukufungua kama yule mwanapunda. Asiwapo mtu wote wa kuzuia kufunguliwa kwako. Asiwapo mtu wote wa kuzuia kutoka kwako. Asiwapo mtu wote wa kuzuia. Manake walioko mochwari walifufuliwa. Waliozikwa kwenye makaburi, makaburi yalifumuka. Kile kilichopoteza matumaini, Bwana aliachilia matumaini tena. Leo Yesu yupo kwa ajili ya kukuvusha. Usichoke, usikate tamaa, usiumie. Amesema hakuna jambo gumu lisilowezekana kwa Mungu. Maana yake amefanya hivi ili yale yasiyowezekana kibinadamu yawezekane kwa Kristo Yesu pekee. Leo Bwana anatenda kwako. Kama alitenda kwa Sara, atatenda na kwako. Mwanamke aliyekuwa mzee, aliyechoka, watu wote wakamdhihaki, lakini leo anaitwa mama wa mataifa yote. Leo anaitwa mama wa mataifa yote. Yesu akamwahidi, uzao wako utakuwa mwingi kuliko nyota za angani. Uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa baharini. Baraka zako zitakuwa nyingi kama mchanga wa baharini. Baraka zako zitakuwa nyingi kama nyota za angani. Oh, waliokudharau leo watakuheshimu. Watakusalimia kwa heshima nyingi. Watasema wewe ni mbarikiwa. Oh, walimtukana yule mwanamke Mariamu, wakasema wewe ni kahaba, umebebea mimba nyumbani. Bwana akasema wewe ni mama na ni mwanamke uliyebarikiwa kuliko wanawake wote. Huenda Bwana anakutengenezea mazingira ya baraka zako. Huenda Bwana anakutengenezea mazingira ya baraka zako. Utaitwa mbarikiwa katikati ya watu wote, na wao watakiri kwa vinywa vyao, hakika mtu huyu amebarikiwa. Hakika mtu huyu ameinuliwa. Ameinuliwa na nani? Ameinuliwa na Bwana Mungu wa miungu. Leo Bwana anataka kufanya kitu cha ajabu katikati ya maisha yako. Yesu anataka kukuvusha. Yesu anataka kukutoa huko. Anasema niliwatoa wengine, nitakutoa na wewe. Yuko mtu mmoja aliyoitwa Eliya. Eliya alikimbizwa na mwanamke. Nisikilize leo, mnaweza mkanielewa. Mwanaume anakimbizwa na mwanamke, anamwambia nitakukata kichwa chako leo. Alafu yule mwanaume ni shujaa. Hivi unaweza kuelewa kitu ninachokisema? Mwanamke mmoja anyanyuke, anamkimbiza mwanamume mmoja ambaye ni bondia, ambaye watu wote wanajua kwamba ni shujaa, alafu anakimbilia msituni. Anaambiwa kichwa chako leo kitakuwa chakula cha ndege wa angani. Alafu akakimbia katikati ya msitu akakaa. Akasema, baba, imekuishia. Mimi ndio peke yangu nabii niliyebaki katika Israeli, na yule mwanamke ametangaza habari za kufa kwangu. Baba, nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa huko ili aweze kufa, lakini Mungu akaachilia kunguru ampelekee chakula Eliya huko. Nisikilize kitu niseme. Inawezekana huelewi kwamba ni kitu gani Mungu alifanya kwa yule mtu. Bwana akafanya kitu kwako leo. Bwana akafanya kitu kwako leo. Bwana akafanya kitu kwako leo. Inawezekana umetishwa tu na kambweha kadogo kadogo. Kwani mnatishwaga na watu gani jamani? Hivi mchawi wa kukutisha? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, mmemwona huyu binti jana, bibi yake alikuja akasema, mwambie huyo mchungaji ananitafuta atanipata, mwambie nimeshampata yeye.
Amen.
Hawezi kunipata maisha. Yuko shujaa nyuma yangu. Wakati nikitembea, Wakati asubuhi nimeamka natembea hivi, alafu nikashangaa kuna mtu yuko nyuma yangu. Nikageuka, nani? Nikaambiwa yuko aliyeko nyuma yako. Nikatazama tena, ni nani? Akasema shujaa wa mashujaa yu pamoja na wewe. Haleluya! Haleluya! Yuko shujaa tuongozaye, yuko shujaa tutendeaye, yuko shujaa tulindaye. Unatishwa na nani ndugu yangu? Elia alitishwa na mwanamke. Wewe unatishwa na nani? Inawezekana hao mambweha wa mtaani ndio wanakutisha. Yoshua alisema majitu ni chakula chetu. Hayo unayoona ndio machakula chetu. Wasipotupiga vita sisi hatufanikiwi. Lazima wanyanyue vita ili tuwe na misuli tupate mafanikio Bwana. Haleluya! Majitu ni chakula chetu. Oh, siku ya leo lazima tuvuke tena, maana hayo majitu yamekuwa chakula chetu. Tutawaseta chini ya miguu yetu, hawatanyanyuka kamwe. Kumekanyanyuka kambweha fulani kanapiga piga kelele, kana kutisha tisha. Wewe ni mfalme na ni uzao wa kifalme. Mwambie mimi ni mfalme na uzao wa kifalme, na maisha yako yote huwezi kuniweza, maanake yuko shujaa anishindiaye. Yesu ni shujaa. Wewe ni mfalme na uzao wako ni wa kifalme. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mwana wa Mungu, mfano wa mwana wa Mungu wa miungu. Leo hii unatishwa na mbweha, mchawi mchafu, mkosa akili wa mtaani, anakukosesha amani. Haitawezekana, haitawezekana milele. Hawatasimama mbele yetu. Mungu akamwambia Yoshua, ongeza bidii, uwe shujaa na moyo wa uhodari. Kuwa shujaa leo na moyo wa uhodari. Kuwa shujaa na moyo wa uhodari. Kipita watambue amepita shujaa aliyembeba simba wa kabila la Yuda, asiyetikiswa na ulimwengu, asiyetikiswa na walimwengu, asiyetikiswa na wachawi, asiyetikiswa na maadui, asiyetikiswa na waganga, aliyembeba mfalme wa wafalme. Kinakutisha nini mpendwa? Jamani, wataniua. Anakuua nani? Mwenye hatima ya mwisho wa maisha yako ni Kristo Yesu. Watafanya wanachokifanya, lakini uhai wako hawezi kuchukua milele. Wapigie mstari mwekundu, waambie hamtavuka mkakamata watoto wangu wala mimi wala nyumba yangu na yoyote anayenihusu mimi, hamtashughulika naye maisha, bali Bwana atashughulika na nyie na atawateketeza wote. Hamtaona kaburi langu, bali nitayaona ya kwenu. Hamtaona mateso yangu, bali nitayaona ya kwenu. Hamtaona misiba yangu, bali nitaona ya kwenu. Oh, mtakula nyasi.
Amina.
Haitawezekana. Watangazie ushindi, maana ushindi uko mbele yako. Tangaza kushinda kwako, maana ushindi uko mbele yako. Aliyeshinda yuko pamoja na wewe. Kisikusumbue mpendwa. Ni kitu gani kinakutisha? Ni kitu gani kinakusumbua? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka kukimbilia msituni? Unataka kukimbia kwa sababu umekuwa na vita? Unataka kukimbia kwa sababu kuna mahali unachoka? Usikimbie. Simama kwa miguu yako. Biblia inasema simama kwa miguu yako. Hao Wamisri unaoona leo hautawaona tena. Mungu akajitwalia utukufu kwa ajili ya Farao.
Amina.
Farao, majeshi yake yote na farasi zake wote wakateketea katikati ya bahari. Adui zako wakateketezwa katikati ya bahari. Adui zako wakateketea katikati ya bahari. Na silaha zao zote ziteketee katikati ya bahari.
Amen.
Na vitu vyao vyote viteketee katikati ya bahari. Haijalishi silaha zao ni nini. Inawezekana silaha zao ni maneno. Hayo maneno yakageuka kuwa kitanzi kwao, yakawateketeze na uzao wao. Hayo maneno yakageuke mkuu wa mwiba kwao, yakawachome na kuangamiza na vizazi vyao vyote. Kisisalie hata kizazi kimoja, kifuatiliwe cha kwanza hata mpaka cha nne, wote wakateketee, maana Bwana ameahidi kututetea. Alimlipia kisasi Samson kipindi cha siku za mwisho, akasema ya kwamba nitakulipia kisasi. Bwana akapite kama alivyosema atalipa kisasi kwenye nyumba ya Israeli. Akapita akalipa kisasi juu yako, juu ya maadui zako. Wakasagwe tiki tiki, asisimame hata mmoja. Lisi wakitazama wanasema hichi hakiwezekani, tumemweza. Wao ndio wamewezekana. Kisikusumbue mama, kisikusumbue baba, kisikusumbue kijana. Uko sehemu salama, uko kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni jibu la vitu vyako vyote. Leo atakutendea. Usipewe mawazo mawili mawili.
Inawezekana au haiwezekani? Biblia inasema mtu mwenye mawazo ya kusitasita nitamkataa. Bwana asifiwe. Usiwe na njia mbili, amini kwa Yesu. Kwa Yesu inawezekana na itawezekana, hata na leo itawezekana, hata na siku ya leo itawezekana, hata katikati ya ibada itawezekana. Mungu ametenda kwa wengine, atatenda na kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama mmoja ameshuhudia kwamba ndugu zake wakapona na yule aliyowatenda mabaya akawa paralyzed. Haiwezekani kwako?
Inawezekana.
Kama inawezekana, Bwana akatende leo, wala sio kesho.
Amina. Amina.
Adui zako wote wakaangamizwe kwa upanga.
Amen.
Tunaachilia upanga juu ya adui zako. Simama juu wote, tuma upanga juu ya adui zako wote, teketeza yoyote anayekufuatilia kwa staili yoyote ile. Nataka kusikia taarifa.
Upanga kwa damu ya
Nisikilize mpendwa, inawezekana uelewi. Mimi nimewachukia watu hao wanaopingana na Mungu wangu. Anasema kutoka ndani, sio nje. Sasa leo nataka niombe kitu kimoja, nataka taarifa. Nataka Bwana akaachilie taarifa. Nataka Bwana akaachilie taarifa. Katakata wote, usisalishe hata mmoja. Kama uko kinyume na sisi utajua wewe, ila tunachokijua ni kwamba hakuna adui yangu atakayekatiza mbele yangu. Mwambie Yesu, adui yako hata mmoja asikatize mbele yako. Anayekupinga Bwana akampinge, anayekuchukia Bwana akamchukie, anayosimama mbele yako Bwana akasimame mbele yake.
Jina la Yesu. Jina la Yesu, katakata katika jina la Yesu.
Piga wote, piga wote, piga wote. Yesu kataa, Yesu kataa, Yesu kataa.
Upanga ukapite juu yao, ukapite juu ya vichwa vyao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katilia mbali wote, wapinga wote, angamiza wote, ua wote, haribu, angamiza kwa upanga, angamiza kwa radi, kwa jina la Yesu.
Katilia mbali, katakata mbali waadui wetu wote katika jina la Yesu. Tunaangamiza kwa upanga, upanga malaika Mikaeli ukapite, upanga malaika Mikaeli ukapite katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yoyote anayehusika kupigana na kazi ya kupigana kanisa la Mungu, kupigana na watu wa Mungu, katilia mbali, katilia mbali, katilia mbali, chinja kwa upanga, chinja kwa upanga, kwa upanga, chinja kwa upanga, na wakatilia mbali wote, na wakatilia mbali wote.
Wote anahusika kupigana na watu wa Mungu, kupigana na kanisa, tunakatilia mbali katika jina la Yesu, tunakatilia mbali kwa jina la Yesu. Pita malaika Mikaeli na upanga, malaika Mikaeli ukapite na upanga, malaika Mikaeli pita na upanga, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakatakata kwa upanga, tunakatakata kwa upanga na radi katika jina la Yesu.
Baba, nataka taarifa za kimbingu, nataka taarifa za kimbingu. Anayekuwa mtesi kwenye maisha yangu, kwenye maisha ya kanisa, kwenye maisha ya watakatifu hawa, aliyemtesi juu ya kazi yako, aliyemtesi juu ya watoto wetu, aliyemtesi juu ya ndoa zetu, aliyemtesi juu ya uchumi wetu, aliyemtesi juu ya afya zetu, aliyemtesi juu ya elimu zetu, wote wa, wote wa, na achilia upanga, malaika wa upanga, malaika Mikaeli, chinja toka mdogo wao hata mkubwa wao, wote chinja, wote chinja, wote ua, teketeza wote, teketeza wote, nyumbani kwao kukawe na mauti, kukawe na mapoza, wakazae walemavu, wakazae mauti, wakazae mapoza, wakazae mataira, wakazae mauti, wakaangamizwa kwa upanga, mauti yakasimamie kwao na kwa nyumba zao na kwa familia zao.
Yeyote anayekuwa mtesi juu yangu, yeyote ambaye ni mtesi juu ya watoto wa juu ya hema, tunakatakata kwa upanga, tunakatakata kwa upanga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, aliyetesi katika zetu, upanga malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli ukapite na upanga katika jina la Yesu. Chinja, katakata, sambaratisha hata mwe wa mwisho, chinja, katakata, sambaratisha, haribu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakatakata, tunawaua katika jina la Yesu, tunachukua upanga katika jina la Yesu, wakapatwe na mauti, wakapatwe na mauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, piga maadui zangu popote walipo, piga maadui zangu popote walipo, katika jina la Yesu.
Yesu simama, piga wote, piga wote, piga wote, piga wote, piga wote, piga wote.
Simama simama Yesu, simama Jehova, katika jina la Yesu. Sambaratisha kwa upanga, sambaratisha kwa upanga, katakata katika jina la Yesu.
Yes, ukaturehemu sisi pamoja na nyumba zetu katika jina la Yesu Kristo, amen, amen.
Tunaomba urehemu wako.
Simameni juu wote tupokee baraka za Mungu. Barikiwa mjini, barikiwa mashambani, barikiwa kutoka kwako, barikiwa kuingia kwako, na baraka zote za Israeli zikawe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, amen, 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 amen.
Amina, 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 amina. Amen, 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 amen,
Ngoja nitangaze kuahirisha ibada. Yesu na utukuzwe milele. Wewe ni shujaa na ni Mungu wa majeshi. Sante kwa ajili ya damu yako, sante kwa ajili ya majira haya, sante kwa ajili ya watu hawa. Rehema zako zikapite juu yao, walinde Bwana, watangulie mfalme wa amani. Neema yako isiwache, neema yako ikawafunike, utukufu wako ukasimame Bwana, ukafanya ishara na miujiza, na kile walichokipata asiwepo mtu wa kukichukua, wala kuzimu wala mapepo wala majini wala maajenti, bali neema yako ikawatunze hata mpaka utakaporudi kulinyakua kanisa lako. Amen, amen.
amen.